Sarah mrembo akamwambie aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz amesimulia kisa cha kuachana mazima na msanii huyo wa Bongo Flava kwenye interview na Wasafi FM siku chache baada ya kurudisha mahusiano yao yaliyodumu kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2009 kabla ya kuvunjika. Mwaka 2010 baada ya Diamond kuachia albamu yake ya kwanza Kamwambie na kupata mafanikio makubwa, alipata fursa ya kufanya maonesho Ulaya. Wakati huo alimtafuta Sarah na kumwomba warudiane ili amuoe. Baada ya kutoa albamu ya kwanza Kamwambie, alipata mafanikio makubwa hadi kununua gari na kwenda kupanga nyumba. Wakati huo anaishi Kinondoni, nishakuwa na maisha yangu. Alinitafuta na tukaenda Coco Beach. Wakati huo wa moto ana hela. Anaomba turudiane ili anioe, alisema Sarah. Sarah alidai ombi lake lilijibiwa siku kadhaa baadaye baada ya kutafakari kutokana na historia yao ya zamani. Baada ya hapo Diamond alimwambia kuwa anasafiri kwenda Ulaya, lakini ajiandae kwa kila kitu. Atakaporudi Bongo waende kuishi pamoja. Nasafiri naenda Ulaya kwa show, nikirudi naomba ukusanye kila kilicho chako, twende tukakae pamoja, tukawa tuko vizuri kabisa, aliongeza Sarah. Hata hivyo, baada ya siku kadhaa kupita, Sarah alienda kwenye show Billicanas. Akiwa chooni aliingia Wema Sepetu akiwa ametoka Ulaya, kisha akaingia VJ Penny na kukumbatiana kwa furaha, huku Wema akimwambia twende ukamuone shemeji yako. Penny, twende ukamuone shemeji yangu aliyekurudisha Tanzania, maana aliniambia hutaki kurudi tena huku. Ambapo Sarah ameongeza kuwa wakati wanaondoka mimi nikawafuata nyuma. Wema alikuwa maarufu na mimi nilisema ngoja nikamuone huyo boyfriend wake. Nafika kaunta ya chini, boyfriend mwenyewe ni Nasibu. Nilikuwa nimesimama juu, Wema anaenda kumtambulisha Penny kwa Nasibu. Hii ilimfanya ajisikie vibaya kutokana na ahadi ya Diamond ya kuishi naye, licha ya kujua kuwa alikuwa na mwanamke mwingine, lakini pia kurudi Bongo bila kumtaarifu chochote. Ladies and gentlemen, boys and girls, hicho ndo kisa ambacho Sarah ameweza kukizungumza kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz na chanzo kizima cha yeye kuweza kuachana na kila mtu kuweza kutake time na kuchukua maisha yake. Umeona eh? Hii inakuja mara baada ya Zuchu kuweza kufungasha mabegi na kuweza kuondoka pale maskani kwa Nasibu Abdul kutokana na ile show ambayo iliweza kuperformiwa siku ya Jumapili, ambapo Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwa uchungu na kwa hisia kabisa kuhusiana na mrembo Sarah ambaye alikuwa akimsumbua kitambo hicho, na ndio sababu kubwa ya kuweza kumfanya Diamond Platnumz Simba kuweza kuimba ile track ya Nenda Kamwambie. Ni upi mtazamo wako juu ya mahusiano haya hapa hivi ambayo sasa hivi ameweza kuchukua upatu? Kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale, Esma kuweza kufunguka bana kwa uzito kabisa kwamba bibi Zuchu ameweza kusololoka. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimedondoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.